Yes, mtazamaji wa VOT Media, endelea kuwa na sisi, endelea kutufuatilia na kuendelea kuzipata taarifa zetu kama ilivyo kawaida bila utuo. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Jina ni moja tu la VOT_media na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Sasa Shirikisho la Mpira wa Miguu la Afrika kwa maana ya CAF limemteua mwenyekiti wa shirikisho la klabu Afrika, anamzungumzia rais wa Yanga pia Engineer Hersi Said, kuwa mjumbe wa kamati ya maandalizi ya zile fainali za mataifa Afrika AFCON na fainali za mataifa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani kwa maana ile michuano ya CHAN. Kwa hiyo wameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati za maandalizi in search na atakwenda kulisimamia hilo. Ni siku chache tu ambazo zimepita of course tangu rais wa Yanga Engineer Hersi kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa shirikisho la chama cha vilabu Afrika ACA, na sasa hivi ameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya maandalizi ya mataifa Afrika AFCON, lakini pia ile michuano ya CHAN. Hilo limesemwa leo na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia katika mkutano mkuu wa mwaka wa shirikisho hilo ambao kimsingi unaendelea pale mkoani Iringa, ndio shughuli inaendelea pale. Na Karia amesema kuwa Engineer Hersi yeye ameteuliwa kuingia katika kamati hiyo kwa vile ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF, nafasi aliyoipata baada ya kuwa katika nafasi ya uongozi wa shirikisho la klabu Afrika, kwa maana ile shirikisho ambalo amechaguliwa kuwa rais, anapata sifa ya kwenda kushiriki katika masuala mazima ya maandalizi ya michuano ya AFCON na maandalizi pia ya michuano ya CHAN. Na mnukuu hapa rais wa shirikisho la soka la Tanzania ya TFF Wallace Karia anasema kwa nafasi ya kuwa rais wa klabu Afrika, Engineer Hersi Said ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF na hivyo ameingia kwenye kamati ya maandalizi ya CHAN, lakini pia ameingia kwenye kamati ya maandalizi ya AFCON. Engineer Hersi aliingia madarakani Yanga akirithi mikoba ya Dr. Mshindo Msolla, tunafahamu hilo, ambapo katika uongozi wake amefanikiwa kuibadilisha timu hiyo kucheza soka la kisasa, huku pia ikifanikiwa kusajili wachezaji wenye viwango vya juu Afrika. Kina Fiston Kalala Mayele wamepita pale, kina Djigui Diarra wako pale, kina Khalid Aucho, Pacome wapo pale. Ni moja kati ya mafanikio makubwa sana ambayo kimsingi yamepatikana kutoka kwa Engineer Hersi Said ambaye amekuwa akisumbua sana katika soka la Tanzania, lakini pia soka la Afrika ni kama vile anaelekea mwishoni kabisa kwenye masuala ya kujipata. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, uendelee kuzipata taarifa zetu na kuendelea kuenjoy kama ilivyo kawaida. Asante, wakati mwema.